Inauma sana kupoteza, na unapoteza na nani? Ukipoteza na mtu ambaye yupo mkiani huko, of course inauma, lakini hakuathiri moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa. Ukipoteza na mtu ambaye unawania naye ubingwa inakuwa na athari, ina athari kubwa. Kwa hiyo leo kikubwa ni kwamba sisi kama wanasimba tumeumia pakubwa.
Mnaelekea katika mchezo mwingine tarehe 30 dhidi ya Mtibwa Sugar. Zungumza na mashabiki wa Simba na watoe hofu maandalizi yenu katika mchezo huo, pengine mtakuja kivingine.
Yes, ni mchezo mwingine muhimu wa kwenda kuchukua alama tatu baada ya hizi za leo kuzipoteza. Hatuna muda wa kuanza kutafutana uchawi kwa sababu haitatusaidia kitu. Tayari tumefungwa, tayari tumepoteza, na hiyo ndio football. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Ukicheza na mkubwa mwenzio kuna uncertainty, either ushinde ama ufungwe. Na Azam amekuwa bora hii leo, amepata ushindi. Kwa hili tunaliacha, tunaachana nalo. Akili yetu kubwa inaelekea mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Hatuhitaji kuendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Lazima tuamkie kwa Mtibwa Sugar ili turejeshe matumaini yetu ya kuwania ubingwa msimu huu.
Tumezungumza na Hashimu Ibwe, ametuambia tukupe pole brother. Tumesema mpeni pole brother wangu. Wewe unamwambia nini Hashimu?
Hongera.
Amesema pigo la leo linaitwa ngwengwe.
Sawa.
Ahmed Ally, taarifa ya Shomari Kapombe, kwa sababu jana kocha alisema kwenye mechi ya leo anaweza akawepo, lakini kwenye kikosi hajawepo, hata kwenye sababu hakuwepo. Shida labda ni nini?
Ana shida, Shomari Kapombe amesharejea, lakini ni riski kubwa sana kumwanzisha mchezaji ambaye hajacheza kwa takriban mwezi mzima, uje umpe nafasi kwenye mechi ngumu kama hii, mpinzani mgumu kama huyu, kuna hatari kubwa ya kumpelekea kupata majeruhi mengine. Kwa hiyo kitabibu imelazimika kumpumzisha Shomari Kapombe. Mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa pengine atakuwa sehemu ya kikosi.
Hali ya Kanuti inaendeleaje? Maana leo katikati kulikuwa na hatari kidogo.
Kanuti naye amepona, aliumwa tonsils kabla mechi dhidi ya Yanga, na akapata muda wa kupumzika, na wiki hii amepata muda wa kufanya mazoezi, lakini mazoezi binafsi kwa sababu hakufanya mazoezi magumu kwa sababu mwili umetoka kupata homa kali. Kwa hiyo na yeye vile vile tukimaliza mechi hii atarejea kuungana na programu ya mazoezi pamoja na timu kwa ujumla.
Kuelekea mechi ya Mtibwa Sugar tarehe 30, waambie mashabiki wa Simba wape moyo, maana tayari washavunjika moyo.
Mapema sana kuvunjika moyo. Of course inauma kufungwa kwenye ligi. Inauma kupoteza, hasa ukiwa timu bora, ukiwa timu nzuri, kufungwa na mpinzani ambaye of course ni mpinzani mgumu, lakini tuliamini ya kwamba tungeweza kupata matokeo. Imetuuma, lakini niwaambie tu wana Simba kwamba tukubali kuyapokea haya maumivu, ndiyo gharama za mpira wa miguu, tugange ajayo. Tukichukua muda tukianza kulaumiana kwa sababu vile, kwa sababu hivi, manake ni kwamba tunapoteza focus ya mchezo unaofuata. Kilichopotea kimepotea, cha muhimu ni cha mbele, ndo muhimu zaidi. Tukaumane dhidi ya Mtibwa Sugar, bado safari ni ndefu. Hii ndo kwanza mechi ya 7, bado mechi 23 huko mbele, tunakwenda kupigania uhai wetu huko mbele.
Naomba mpe neno moja Ally Kamwe, maana leo nimezungumza naye akasema kuwa atakuwa upande wa tajiri, na maana hawezi tajiri kukosa furaha. Unamwambia nini Ally Kamwe?
Nimecheza na Azam FC.
Shukrani sana.
Asante.